Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.
Bawasili ni tatizo la kuvimba mishipa ya damu sehemu ya haja kubwa. Viuvimbe hivyo vinaweza kuwa vidogo, vingine vikubwa sana, na kuna vingine vinaota nje, pia vipo vinavyoota ndani ya njia ya haja kubwa. Dalili pekee ambayo unaweza kujigundua kama una tatizo hili ni kuwashwa na maumivu sehemu ya haja kubwa. Dalili pekee ambayo unaweza kujigundua kama una tatizo hili ni kuwashwa na maumivu sehemu ya haja kubwa. Wakati mwingine viuvimbe vya bawasili vinaweza kuwa vinatoa damu, hivyo unaweza kuona kinyesi kilichochanganyikana na damu. Je, ni kwa sababu gani hali hii hutokea kwa wajawazito? Japo si kwa wajawazito peke yao ndio wanapata bawasili, bawasili inaweza kutokea kwa mtu yoyote. Ila wajawazito wengi hupata bawasili miezi mitatu ya mwisho ya ujauzito au kuanzia wiki ya 28 ya ujauzito. Ongezeko la damu inayokwenda kwenye viungo vya uzazi na mgandamizo wa mtoto kutokana na uzito wa mtoto kuongezeka vinachochea kwa kiasi kikubwa mishipa ya sehemu ya haja kubwa kuvimba. Vilevile, tatizo la kupata choo kigumu wakati wa ujauzito linaweza kuchangia mishipa ya damu kuvimba sehemu ya haja kubwa. Hii ni kwa sababu choo kinapokuwa kigumu, mjamzito hutumia nguvu nyingi kusukuma, hali inayosababisha mishipa hiyo kuvimba. Kuna baadhi ya mambo unaweza kufanya ili kuepukana na bawasili katika kipindi cha ujauzito. Kula vyakula vyenye nyuzi lishe kwa wingi, hasa matunda na mboga mboga za majani kwa wingi. Hakikisha unawahi kwenda msalani unapohisi haja kubwa. Pia hakikisha hukai chooni kwa muda mrefu, inasaidia kupunguza mgandamizo kwenye mishipa ya damu sehemu ya haja kubwa. Pia usisahau kunywa maji kwa wingi. Epuka kusimama au kukaa sehemu moja kwa muda mrefu, na kama kazi yako ni ya kukaa chini kwa muda mrefu, hakikisha kila baada ya lisali moja unatembea kidogo. Kama una tatizo la bawasili unaweza kufanya mambo haya. Kujikanda na maji ya baridi kunasaidia kupunguza uvimbe na maumivu. Kupaka baking powder kunasaidia kuondoa miwasho sehemu iliyovimba. Pia kupaka mafuta ya nazi kunasaidia kuondoa maumivu na uvimbe. Unapoona umefanya mambo hayo yote na bawasili inaendelea kuwepo au unapata maumivu makali na kutokwa na damu sehemu ya haja kubwa, ni vizuri kumuona daktari kwa msaada zaidi. Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini, nami nitahakikisha unakifahamu.
Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.